Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. E bwana, tupo na Harmonize. Harmonize ameamua kuwajibu wale wote ambao wanamuongea kwamba Harmonize kwa sasa hivi anatafuta kiki kwa Sara, anatafuta kiki kwa Kajala baada ya kuwa amempost Kajala na kumtakia heri ya kuzaliwa. Unaona, kwa hiyo watu wanaamini kwamba Harmonize kaishiwa, anatafuta kiki vitu kama vile, au anatafuta mwanamke kurudiana naye. Kwa mfano hapa tumeweza kumwona PSK ameweza kuandika ujumbe mrefu sana akimwambia Harmonize kwamba unachokifanya sio kizuri, kwa sababu baada ya kuwa umemposti mwanadada Kajala na kumtakia happy birthday na kumwambia kwamba nakutakia maisha marefu vitu kama vile. PSK alikuja kusema kwamba sometimes huwa sikuelewi, I say brother, kwamba achana na hawa magubegube ya mjini yaliyozeheka ya kidanga, hebu focus kurudisha upendo kwa mkeo, msamini mkeo, hawara hanaga shukrani, mheshimu mkeo na umsamini mkeo, achana na hawa madanga waliozoea kudanga tokea wamezaliwa mpaka uzeeni. Mjali mkeo Sara na umpende mkeo na mheshimu mkeo, baki njia kuu na irinde ndoa yako. Unaona, kwa hiyo Harmonize hizi ameziona na watu wengine wanasema kwamba wewe unamchanganya. Kuna mwingine anasema kwamba unamchanganya Sara, sasa alikuwa anataka arudi kwako baada ya kujana kuwa amekusamehe. Tuliona jana Sara aliweza kumwambia kwamba hivi ni muhimu sana pale unapokuwa umefanya kosa kubwa kuomba msamaha. Umeona, kwa hiyo watu wakasema kwamba Sara asili amemsamehe na huenda wakarudiana. Huyu hapo mwingine akaja kusema kwamba sasa ndo tuelewe kipi, wewe unampenda Sara au unampenda Kajala? Maana hueleweki. Unafikiri kama Sara akiona comment hii au posti hii atajisikiaje? Kwa watu wakawa wanaamini kwamba Harmonize alipoomba msamaha jana juzi ilikuwa na kaimba kwenye wimbo wake ule mtwa Sorry akimwimbia Sara ambaye alikuwa ni mke wake. Watu wameamini kwamba hawa watu wanaweza karudiana. Sasa Harmonize akasema sasa acha kidogo nitolee ufafanuzi hili swala. Naona kila mtu anakimbilia kwamba mimi labda naandika au nimemwomba msamaha Sara, ninataka kurudiana naye, au nimemtakia heri ya kuzaliwa Kajala, nataka kurudiana naye. Hicho kitu hakipo. Yeye kupitia kurasa yake wa Instagram kule kwenye Insta story amekuja kupost na kusema kwamba sihitaji mahusiano mapya, sihitaji mahusiano mapya wala ya zamani. Anasema kwamba I just made this clear, kwamba nimeamua kufanya hiki kuweka mambo sawa, kwa sababu naona maneno ya watu yamekuwa ni mengi sana, kwamba sihitaji mahusiano mapya wala ya zamani. I just made these things clear and to appreciate the woman who was there for me. Tukapitia mengi, kuachana sio vita, single forever. Kwa hiyo hapo ndo ujumbe wake wa Harmonize kwamba nyie mnasema kwamba labda mimi najipendekeza kwa Kajala, nataka labda nirudiane naye, au najipendekeza kwa Sara, nataka nirudiane naye. Hicho kitu hakipo. Ndio maana nasema kwamba sihitaji mahusiano mapya, yani maana yake hataki tena mwanamke mwingine mpya, wala hahitaji kurudiana na mwanamke ambaye ashakuwa naye toka zamani. Nasema kwamba sihitaji mahusiano mapya wala ya zamani. I just made things clear and to appreciate the woman who was there for me. Tunasema kwamba tukapitia mambo mengi, kuachana sio vita, single forever, tembo. Ngo ulikuwa ni ujumbe wa Harmonize kwa wale wote ambao walikuwa wanahisi labda kwamba Harmonize huenda akaja kurudiana na huyu mwanadada Sara. Anakuambia yeye sasa hivi ni single forever, yupo na maisha yake, anaendelea tu kupambana na vitu vyake vingine, lakini sio kuwa tena si kwenye mahusiano na mwanamke mwingine mpya au yule wa zamani. Kwa hiyo PSK naamini sasa atakuwa amekujibu Harmonize, kwa sababu kwa anasema kwamba rudi kwa mke wako Sara, si ndo mwanamke anayekupenda, ndo mwanamke anayekuheshimisha, vitu kama vile, kwa sababu ulifunga naye ndoa. Naona hapa kwa baada ya PSK kusema vile, kuna watu walikuja kumsupport wakasema kwamba sasa akupende wewe, au wasema kwamba you shag those dogs all the time. Wasema kwamba mimi mwenyewe sijapenda, sijui yukoje, yani Harmonize analazimisha kwa migumegume halafu hasikii. Wasema kwamba huyu dogo kwa kweli ashauriwe tu, naona hapa kachamba. Wasema kwamba anazingua sana, mwanajeshi gani hauna mkazo, tutakuvua gwanda sie bwana mjeshi, acha mambo ya kipuzi, unalilia mapenzi kila siku, mtasha ukataa, lakini bado unaendelea naye. Anasema kwamba nakupenda sana wewe PSK, umeongea ukweli. Anasema kwamba kabisa rudi kwa Sara, hawa wadangaji wa mjini wamejawa nuksi, ona Rayvanny tangu amwache mke wake Paula hana mtu anemkumbuka kimziki. Watu wana mambo. Kwa hiyo kwamba Harmonize sasa hivi Rayvanny toka ameachana na mpenzi wake Fahyvanny, kimziki kashuka pia. Watu naona sana hiyo wanakuwa wanaongea, lakini sioni kama kashuka. Rayvanny bado yuko vile vile. Rayvanny yuko vile vile tu wa siku zote ambao tushamzoea, ambao tunamfuatilia, tunajua kabisa kwamba Rayvanny ni yule yule, Rayvanny hajabadilika, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ilikuwa ni baadhi ya comments za watu baada ya Harmonize kuwa ameposti na kusema kwamba jamani, naona watu wengi sana mnaongea, mnaniongea kwamba mimi nataka kurudiana na Kajala, mimi nataka kurudiana na Sara, nataka kurudiana sina nani, najipendekeza. Akwambia mimi sitaki kurudiana na mwanamke yeyote wala kuwa na mahusiano yeyote mapya, ila tunafanya tu kuweka mambo sawa, kwa sababu hao wote washapitia katika maisha yangu na wana umuhimu fulani katika maisha yangu. Nataka tu moyo wangu uwe safi. Ndio maana nakwambia watu unaposamehe, unapopotezea vitu, nafsi yako inakuwa na amani, unakuwa sawa kabisa kiakili, unakuwa unafikiria vizuri, kwa sababu mambo ni mengi sana, alafu ukiondoa hizi chuki ukiziweka mbele, mara nyingi huwezi kufanikiwa, huwezi kufika popote. Kwa hiyo inabidi sometime ukubali ku digest sumu yako, uiondoe kabisa, maisha mengine yaendelee. Kwa Harmonize ndio anachokifanya, hata kama Kajala atabaki na chuki moyoni kwamba Harmonize kunifanyia hiki, lakini Harmonize yeye aishagaomba msamaha public, aishaga moyoni mwake pako safi kabisa na salama. Kwa hiyo hata ile chuki inakuwa haipo, inakuwa haina nguvu kwa Harmonize. Harmonize mambo yake yanaweza kaenda kama kawaida. Kwa hata kwa Sara kufanya vile, kumwimbia yule wimbo ni kumkumbuka tu kwamba si unajua nimekaa na wewe miaka 4, halafu tukaja tukaachana tukakosana kwa sababu ya na hii na hii na hii, tukawa tumekorofishana, maisha yakawa yamebadilika. Umeona? Kwa hiyo naomba msamaha ili tuweze kuendelea na mahusiano kama zamani, vitu kama sio kuendelea na mahusiano kama zamani, yani mahusiano yale ya kushika, ya ushikaji, kama kupigiana simu wapigiane, kama kufanyeje, kama kuchat sio wanachat, lakini sio kurudiana. Yale anachokitaka Harmonize ni ile amani ya moyo, na ambacho ni kitu kizuri sana, na watu wengi naona walimpongeza Harmonize na kumwambia huo ndo wanaume, na wanaume atakiwa au hivyo. Mwanaume ukiwa na chuki, unataka kubishana na mwanamke, umebeba kinyongo, una kinyongo moyoni, inakuwa haipendezi. Umeona? Kwa hiyo Harmonize akabidi aandike ujumbe ule wa kwenda kwa Sara, na jana ameandika ujumbe kwenda kwa mwanadada Kajala, lakini watu wakasema kwamba anataka kurudiana na Sara, anataka kurudiana na Kajala, vitu kama vile, lakini amesema hicho kitu hakiwezekani, anafanya hivyo tu kuweka mambo sawa, kwa sababu wote hao wana mchango fulani katika maisha yake. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nayo, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Ciao.